Hivi ninavyosema, raha hatuna, hata sio mimi tu, hata mtoto wake. Nikimwambia mjukuu wangu nina hamu nimuone mjukuu wangu, hamna. Yule mtoto anaanza, hamna kumleta huko, hamna kumleta huko. Nyinyi mtamfundisha sijui nini. Namwambia Martha, mwanangu, nina hamu na mjukuu kama nilivyokuwa nakupenda wewe, napenda mjukuu wangu.
Unataka usaidiwe nini mama hapa?
Yaani mimi naomba mnisaidie.
Mhm.
Ina maana nimekaa vikao vimeshindikana, nimemshindwa.
Mhm.
Nyinyi wenyewe mnamuona maneno anayoongea huko mtandaoni yana busara gani? Yana nini ndani yake? Mimi kama mimi nimemshindwa, sisi kama sisi tumemshindwa, na ndio maana Beatrice ameamua kuongea, umma umsaidie, maana Biblia inasema waungwana wako duniani na watakatifu wako duniani, wako hapa.
Mm.
Naomba mtusaidie.
Ugomvi wao na Bite ukoje?
Ugomvi wao na Bite, ndugu mtangazaji, wanangu wameanza kugombana alipoanza huyu binti hataki, kwa sababu ameona kwamba Beatrice anaufahamu kwamba huyu ndio anamchanganya dada yake. Kwa hiyo akianza kuongea huyu binti ndio anaanza kugeuza maneno na kumwandikizia roho ya kwamba huyo ni mdogo wako hakupendi.
Mhm.
Na imeonekana hata mimi mwenyewe baada ya kuona sasa nikitaka kuwasuluhisha, ninasimama upande wa Beatrice, huyu binti ndio anaandikia. Hata sasa hivi ana message hapo anavyosema hilo kanisa likulee, na ndio anayenikatalia. Mwanangu akitaka kunipa hata TV nzuri, huyo binti anakataa.
Mm.
Siku hiyo nilikwenda akanikatalia kunipa hata TV, hata kitenge, kitu kizuri.
Mhm.
Akisema mwanangu anataka kunipa, yule mtoto anakataza. Hivi vitu unavyoviona kweli ndio aliniletea, na ile friji pale. Mwanangu ana moyo wa kutoa, ana moyo wa kutoa. Kama aliweza kumsaidia huyo mama wa shambani
Aha. Na hivi viti.
basi basi kama aliweza kumsaidia huyo mama wa shambani, ina maana basi akikupa sana sana anakupa nani?
Eh? Na hii meza hela sasa.
Anakupa hela. Akikwambia anakupa 300,000, utakuta yule mtoto anakupa 50.
Mm?
Baba kalete vile vitenge alivyokuwa anadai yule mtoto, rudisha na vitenge vya mama yangu, kalete.
Eh, eh.
Nimeviweka. Kalete vitenge baba Pendo na hataki, atarudisha vitu vya mama yangu, rudisha.
Kwamba ili angalau uvirudishe.
Na kiwanja mwanangu alininunulia miaka mingi. Miaka mingi alininunulia, kiko mtaa wa pili, kijiji cha pili kutoka Vianzi hapo, kaninunulia viwanja kikubwa mwanangu.
Mhm.
Juzi juzi akajifanya kama anataka kurudisha upendo, alikuwa anataka kuninyang'anya huyo binti. Anataka kuninyang'anya, ndio, anataka kuninyang'anya.
Mm?
Akishasikia kwamba kuna kitu nilimfanyia mama, kuna kitu nilimfanyia mama, anavitaka virudi. Akisema yeye kwamba vitu ni vya mama yake yeye ambaye yeye alikuwa mfanyakazi wa ndani.
Kwani kwa kukuza yule binti hana wazazi wake?
Mtangazaji, mimi sielewi kama ana mama, kama ana baba, kwa sababu alipofika kwa Martha alisema yeye ni yatima, anaomba msaada wa kusaidiwa vitenge hivi.
Mhm. Mhm.
Vingine niliweka kwa fundi, mwanangu aliniambia kaweke kwa fundi, nitakuja kukugombolea, nitakutumia hela. Mpaka leo wengine aliniletea kama 10 hivi.
Mhm.
Mwanangu akitaka kunipa ananipa, lakini ndio hivyo anakataza yule mtoto mwanangu.
Mm.
Yupo mama ambaye mimi wakati najifungua, yule mama ndio alikuwa mkunga wangu, yupo mpaka leo, yuko hapo hapo nikizuiani.
Mm. Mhm.
Huyo mama hata mkimpigia simu hapa saizi anaweza kuambia kweli mimi wakati anazaa huyo mama, mimi ndio niliyempokea mtoto wake.
Mhm. Mhm. Anapata mashaka kwamba wewe sio mama yake.
Mama mwanangu alinipigia simu, alisema mama, kuna wamama wamenipigia simu wakisema wewe mama sio mimi sio mama yangu.
Mhm. Mhm.
Nikasema mwanangu unaingiliwa na nini? Akasema